Mwaka 2023 Grumeti Fund kupitia idara ya maendeleo ya jamii ilibuni na kuanzisha mradi huu wa ng'ombe wa maziwa, na mwishoni mwa mwaka jana tukaamua sasa kuingia katika utekelezaji baada ya kufikiria kwa muda mrefu kama mradi huu unaweza ukawa na tija, lakini pia tukaanza kwa kukusanya taarifa na kuandika maandiko ya mradi. Baadaye tukaona kwamba ni wakati muhimu sasa wa kuanza. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, kiuhalisia ardhi tulionayo haiongezeki, lakini pia watu wanaendelea kuongezeka siku hadi siku. Mahitaji ya ardhi yanaendelea kukua kwa ajili ya kukimu mahitaji ya wanadamu ya kila siku, wanadamu wanaoongezeka. Ardhi yetu ni ile ile, lakini sisi tunaongezeka. Vyote hivyo tumeviona. Kwa hiyo mradi huu sasa uliobuniwa na Grumeti Fund umelenga kupunguza changamoto za kimazingira kwa kuwa na ufugaji wenye tija kwa kutumia nafasi ndogo, lakini matunda yatakayopatikana kwa ng'ombe huyu tunayemuona hapa ni makubwa. Aidha, mradi huu ukifanywa vizuri na kufanikiwa utaongeza kipato na lishe katika familia. Grumeti Fund inaamini katika mabadiliko chanya, na ndio maana tumeanza mradi huu kwa vitendo ili jamii inayozunguka Ikorongo Grumeti Game Reserve ipate kujifunza na kubadilisha ufugaji wa kimazoea. Mradi huu ni wa kwanza kabisa, kwa Kiingereza tunaita ni pilot project. Na ndio leo tunauzindua, na wanaonufaika wa mradi huu wako wafugaji 15 ambao 8 wakitoka vijiji vya Serengeti, cha Motukeri na Nyichoka, na wafugaji 7 kutoka vijiji vya Mugeta na Tingirima kwa upande wa wilaya ya Bunda. Ng'ombe wote 15 ni mitamba yenye mimba na ni aina ya Friesian, na kuna mmoja ambao ni Asha. Na kabla ya kukabidhiwa kwa wanufaika, ng'ombe walichanjwa chanjo ya ECF, ugonjwa wa ndigana kali kwa Kiswahili. Ratiba ya chanjo ya magonjwa mengine itaendelea ili wafugaji waweze kuwachanja na kuepusha vifo. Kwa hiyo wanufaika hao walipatikana baada ya kutoa matangazo ya mradi huu ukifafanua sifa za mwombaji wa mradi, mojawapo ikiwa na uwezo wa kujenga banda. Kwa hiyo wamelijenga mabanda wenyewe na kutenga hekari moja ya shamba kwa ajili ya kupanda malisho ya ng'ombe. Masharti mengine pia yalikuwepo kama kuweza kumhudumia ng'ombe kwa mahitaji yake yote ya msingi. Tumeingia makubaliano ya kimaandishi na wafugaji hawa kwamba endapo watashindwa kufikia kiwango kinachohitajika cha matunzo ya ng'ombe hawa basi watanyang'anywa na kupewa mtu mwingine, na hiyo tunamaanisha mnufaika pia anahitajika kutoa mtamba mmoja atakapozaliwa na kumpa mnufaika mwingine ambaye atateuliwa na kuchaguliwa na Grumeti Fund. Mradi huu ni wa majaribio na endapo utafanyika vizuri kama tunavyotarajia, tutaendelea na awamu ya pili. Ina maana tutanunua ng'ombe wengine 15, lakini sasa nyie ndio mtakaosaidia jamii nyingine ipate hawa ng'ombe. Kwa hiyo mradi mkiharibu mradi huu, ng'ombe wasipofikia malengo tunayotarajia, hatutaendelea. Kwa hiyo mradi huu ni majaribio na endapo utafanyika vizuri tutakwenda na awamu ya pili. Tunaomba sana ushirikiano wa ofisi ya DC pamoja na DEDI waweze kutusaidia kupitia idara ya mifugo ya wilaya ya Serengeti na Bunda, ili wataalamu wa mifugo walioko katika wilaya hizo au walioko katika vijiji hivyo na kata waweze kusaidia wafugaji hawa kuhusu jinsi ya kuwatunza na kuwachanja ng'ombe hawa kwa wakati ili kupunguza uwezekano wa ng'ombe kufa kwa magonjwa na matunzo hafifu. Tunaomba wanufaika wa mradi huu wawe chachu ya maendeleo katika vijiji vyao kwa kutoa mfano mzuri katika utunzaji wa ng'ombe hawa ambao thamani yao ni kubwa. Gharama ya ununuzi wa ng'ombe hawa ni shilingi za Kitanzania milioni 52 bila kuweka gharama nyingine za usafiri, chanjo, gharama za mbegu na kadhalika.
Huyu ng'ombe kwa siku anaweza kuzalisha lita 20 kwa matunzo ya kwetu, lita 10 asubuhi, lita 10 jioni. Tunaelewana jamani eh? Lita 20, lita moja shilingi 1000 moja, ni shilingi elfu ngapi? Mara 30 ni 600,000 kwa mwezi. Huo ni mshahara wa mtumishi wa serikali anayeanza kazi, wa idara yoyote, awe daktari, awe nesi, awe mwalimu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mama ameshajitengenezea ajira ya kwake na uhakika wa kupata 600,000 kila mwezi. Tukiwa na program kwa miaka 3 tu, umaskini umeondoka Bunda hii. Kwa hiyo sasa mbadilike. Sasa niye msiige tu hapa. Naomba sasa pale nyumbani pale, wewe ukinunua ng'ombe hata mmoja tu, anza kabla hata gurumeti hajakukuta, lakini maarifa uchukue huko.
Wametoa ng'ombe 15 wenye thamani ya shilingi milioni 52. Wamewauzia, wamewakopesha au wamewapa? Hebu semeni wenyewe, wamewauzia, wamewakopesha au wamewapa? Wanawapa, si ndio?
Na wamewapatia, si ndio? Wamewapatia. Na wanasema wanakuja na utaalamu, kila ng'ombe jike anazaa jike. Hiyo ni faida hasara? Faida. Na akizaa jike, lile jike likikua na wewe unampa jirani yako na yeye alishe. Kweli si kweli? Kweli. Kwa hiyo baada ya muda wa mwaka mmoja, miwili, mitatu, Nyichoka yote karibia kila nyumba itakuwa na maziwa, si ndio? Sasa kama kila nyumba ikiwa na maziwa, hayo maziwa mengi tutayauza wapi? Wataalamu wameniambia ng'ombe mmoja anatoa lita 20. Kijiji cha Nyichoka kina kaya 552. Kwa hiyo kama kila kaya ikiwa na ng'ombe mmoja, maana yake tutakuwa na ng'ombe 552. Tufanye 500 basi kwa hesabu rahisi, si ndio? Ng'ombe 500, kila ng'ombe anatoa lita 20 za maziwa. Maana yake ni lita 10,000. Lita 10,000 kwa siku hazitoshi kujenga kiwanda. Baadaye kuna mtaalamu wa mifugo hapa ameniambia ng'ombe huwa hapendi kukaa peke yake, akikaa peke yake anakuwa mpweke. Si ndio afisa mifugo? Kwa hiyo hata wale wazee pale nyumbani wenye ng'ombe wengi, una ng'ombe wako 50, 100, unaweza ukauzapo hata watatu ukapata ng'ombe mwingine wa kumpa kampani yule ng'ombe uliopewa. Hapo vipi? Kumbe utakuwa na ng'ombe wawili, si ndio? Kwa hiyo badala ya lita 20 utapata lita 40. Na ukimlisha ile ng'ombe vizuri utakuwa na uhakika wa kupata lita 30 kwa ng'ombe, ambao jumla unakuwa na lita 60 ukiwa na ng'ombe wawili. Lita moja ya maziwa hapa bei gani? Shilingi 1000, si ndio? Maana yake una uhakika wa kupata shilingi walau 10,000 kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoongelea maendeleo, maendeleo huwa tunaanza kidogo kidogo. Watu wanafikiria maendeleo yanakuja kama muujiza. Aliyekuwa anafanya miujiza tunayemjua ni Yesu tu. Ndio alikuwa anaweza kulisha watu 5,000 yeye peke yake bila kupika wala nini, na wanakula wanashiba. Ila sisi lazima tufanye kazi kwa sababu ni amri ya Mungu, na alisema kwa jasho lako utakula.
Tunashukuru sana Grumeti kutuletea huu mradi na tunaahidi hatutawaangusha, tuko pamoja nao, maana tunajitahidi kupambana ili kuweza kusaidia jamii iliyozunguka hapa isije ikakosa huu mradi kuendelea kuwa endelevu.
Kiukweli kwa siku za nyuma ufugaji tulikuwa tunafuga ni ufugaji ambao ulikuwa na tija kidogo sana, lakini kwa ufugaji huu ambao tumewezeshwa na Grumeti Fund ni ufugaji ambao ninauona utatukomboa sana sisi wafugaji ambao tumeanza kufuga, na tutakuwa mfano wa kuonyesha jamii nyingine iweze kuiga ufugaji kama huu hapa.
Hapo awali tulikuwa na ufugaji ambao ni ufugaji wa ng'ombe wengi, lakini sasa tumejifunza na kampuni ya Grumeti tumeweza kujua umuhimu wa kuwa na ng'ombe wa kisasa, na tunaendelea kuwatunza ili tuweze kuvuna vizuri mazao ya maziwa.